Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes bwana, mambo vipi? Na tumaini tutakuwa buheri wa afya njema, hata pia niko vizuri kweli kweli. Tunaangalia namna ambavyo mchezo wa boxing kila siku unaweza kuwa na mabadiliko na vitu vingine vingi, lakini kubwa zaidi ambacho nataka nikusogezee hapa leo kuhusiana na kauli ya bondia wa ngumi za kulipwa nchini Tanzania Mfaume Mfaume kusema kwamba kwa sasa yeye hayuko tayari kupigana ngumi za kuweza kuwafurahisha mashabiki zake, bali anataka ngumi biashara. Na hii kauli watu wengi wamejaribu kuizungumzia katika maslahi mapana na kusema kwamba alichokuwa anakizungumza Hassan Mwakinyo na yeye wakati ule alikuwa anakipinga kiko wapi? Sasa kwenye mahojiano maalum ambayo Mfaume Mfaume aliweza kuzungumza na akawa amefunguka mambo mengi sana baada ya kuulizwa sasa ni lini atarudi ulingoni ili mashabiki zake waweze kumuona kwa mara nyingine tena, kwa sababu tunafahamu mkali huyu amekaa nje ya ulingo takriban mwaka mmoja na miezi kadhaa toka tumuone mara ya mwisho ulingoni mwezi wa 6 mwaka 2023 pale Mlimani City Dar es Salaam dhidi ya bondia Chikondi Makawa kutoka nchini Malawi. Yes, kupitia hayo mahojiano maalum ambayo aliweza kuyazungumza, Mfaume Mfaume ameweka wazi kwamba mipango yake sasa ni kurejea ulingoni, huku akibainisha kwamba sasa hivi atakuwa anacheza ngumi zenye maslahi mapana tofauti na vile ambavyo watu wengi walikuwa wamemzoea hapo awali. Nikinukuu baadhi ya maneno yake ambayo aliweza kuyazungumza kwenye hayo mahojiano, alisema ngumi kunoga zimepitwa na wakati, unacheza ngumi ukirudi nyumbani star wewe, unacheza ngumi unaonekana kwenye TV bas star wewe. Ngumi sasa hivi ni maslahi, na ili promoter apate na wewe lazima upate. Ndio maana unakuta kimya kingi, unacheza ngumi alafu hakuna maslahi ya aina yoyote. Mwisho wa siku ni sawasawa na kazi bure. Ustaa bila kitu ambao si lolote si chochote. Nishapigana sana kitambo, nimepewa soda kitambo, nimepewa nauli kitambo, hata mia hupewi. Zile zama zimepitwa na wakati. Mwisho kunukuu kile ambacho amekizungumza Mfaume Mfaume, lakini pia aliweza kuzungumza mambo mengi sana na kugusia namna ambavyo anaweza akafanya pambano lake la marejeano dhidi ya Eddie PLR. Lakini kubwa zaidi amesema mezani kwake ziko ofa nyingi sana ambazo anaendelea kuzichambua na hivi karibuni atarudi kutuambia lini atapanda ulingoni. Sasa kwenye kauli hii ambayo ameweza kuizungumza Mfaume Mfaume, watu wengi sana wamesema kwamba anafata nyayo za Hassan Mwakinyo. Wadau wanasema kwamba alichokuwa anakizungumza Hassan Mwakinyo kwa sasa kimeanza kuwaingia mabondia wa taifa la Tanzania, japo hapo awali alikuwa anapingwa kwa namna moja ama nyingine. Yes, tunakumbuka Hassan Mwakinyo kwenye mapambano yake kadhaa aliweza kutoa kauli ya kusema kwamba promoter ambaye atapanda dau yeye yuko tayari kucheza pambano lolote. Lakini pia tuliweza kushuhudia siku za nyuma mvutano wa makubaliano ya kupanda ulingoni kati ya Hassan Mwakinyo dhidi ya Twaha Kassim Kiduku. Mambo yalienda yakawa mengi sana, lakini kubwa zaidi ikaja kuonekana lile jambo limeshindikana baada ya kukosekana promoter ambaye anaweza akaweka mpunga mrefu zaidi. Lakini pia siku za nyuma tuliona Mfaume Mfaume naye alikuwa akiwa kwenye malumbano na hoja za kuweza kupanda ulingoni dhidi ya Hassan Mwakinyo, lakini mwisho wa siku naye pambano likawa limeshindikana, yote kwa sababu Hassan Mwakinyo alikuwa anataka mpunga mrefu zaidi, ili aweze kupata nafasi ya kupanda ulingoni na mabondia ndani ya taifa la Tanzania. Lakini Mfaume Mfaume wakati ule alikuwa radhi kupigana na Hassan Mwakinyo bila kupata pesa yoyote, yani waoneshane ubabe fulani. Yes, lakini kwa sasa Hassan Mwakinyo anataka pesa, alafu baadaye turudi ulingoni tuoneshane nani ameweza kunyonya vizuri maziwa ya mama yake. Yes, na sasa hivi tumeweza kushuhudia ukimya mkubwa wa Mfaume Mfaume, bingwa huyu kutoka pale Mabibo na Cos Gym, naye ameweka wazi kwamba ukimya mrefu unatokana na kuto kupata dau kubwa la kuweza kupata nafasi ya kupanda ulingoni. Naye hataki kucheza ili kukomeshana, yeye anataka ngumi yenye maslahi zaidi. Sasa hii wadau kwenye comment mbalimbali wameweka wazi, wamesema kwamba ameanza kufata nyayo za Hassan Mwakinyo. Yes, kwa hiki ambacho amekisema Mfaume Mfaume kwamba kwa sasa hataki ngumi kunoga, anataka pesa. Na hii hoja ya wadau wanasema kwamba kwa sasa Hassan Mwakinyo ameanza kueleweka kwa mabondia wa Tanzania kwamba mchezo wa ngumi kwa sasa una thamani kubwa, ni heri ukapigana kwenye maslahi. Wewe kwa upande wako ulikuwa una maoni gani? Tukutane kwenye comment. Hii ni Mbunji Media, karibu kushare, kulike na comment, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.